Je, ulisikiliza JamboKenya?
Maanake tayari ushaguzia swala hili la ufisadi. Wewe unaona kama Kenya hii ufisadi unaweza kumalizika?
Haiwezi isha kwa vile ilivyo sasa hivi. Mpaka tujitolee. Sasa wewe niambie bwana, wanasema ati 21 billion imepotea kwa madams, ati dams sijui kumenunulia towel.
This
What more do you want? Unangoja nini kushika watu peleka ndani? Kwani ni nani wamepata ako ndani hafai kushikwa?
Je, ulisikiliza JamboKenya?
They must have stumbled on somebody ambaye hafai kushikwa. Na mimi waambia, give me this job bwana, hata msinilipe. One week nusu ya ufisadi itakwisha. Because there will be no, hakuna mtu untouchable.
utaweza?
Mtu huwezi staki ni mmoja kulingana na sheria, Mheshimiwa Rais, na hawezi kustakiwa wakati yako ofisini, baadaye atastakiwa kama alihusika.
Rais. Hao wengine?
Na nimewambia jana, nasema mimi kila siku, kama Mheshimiwa William Ruto ameiba, akamatwe, apelekwe ndani, ajibu maswali. Kama hakuiba, Mheshimiwa Rais, protect him. Kila siku Ruto, kila siku Ruto. If there is evidence, take him. Mnangoja nini?
Lakini kuna mtu atatoa evidence, mheshimiwa.
Kwa nini asitoe?
Maanake kuna wengi wanasema mwizi mwizi, lakini hakuna mtu anasema ameiba nini.
Hakuna siku Mheshimiwa Ruto aliingia benki akachukua mwenyewe. Ilipita kwa mikono ya watu kama ako nayo. Ilipita kwa signature ya mavocha zimejazwa. If means kuna mtu amepitisha, hao watu wote wanafaa kuwa kotini. You understand what I'm saying? Lakini hawafanyi lolote. NYS 1, NYS 2, NHIF, agriculture, endless scandals. Leo nimeona kuna nyingine sijui 5.6 billion. Jameni, what is the problem in our country? Ni kama tumerogwa na aliyeturoga amekufa bwana.
Kuna DCI ambaye Kinoti anaonekana anafanya kazi, Haji ndio Wakenya wana.
Kuonekana kufanya kazi sio kwenda kwa magazeti. Kuonekana kufanya kazi ni watu kotini na kufungwa. Sasa upeleke watu kotini kisha uende huko DPP aseme I am withdrawing because of lack of evidence. Alafu anze kulaumu mahakama. Unajua kulaumu mahakama ni makosa. Unataka kila mtu akipelekwa kotini na ufisadi afungwe. The wise say, wanasema afadhali kuachilia criminals 1,000 kuliko kufunga mtu mmoja ambaye ni innocent. So they must take cases to court that beyond reasonable doubt, ama ile wanasemanga prima facie, you have a case inaonekana wazi, uko na damu kwa mdomo, kuna mnyama ameumwa na mnyama anatoa damu, unafungwa.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani.